Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Tunafahamu siku zote ukurasa wa Twitter ama mtandao wa Twitter ni mtandao ambao umekuwa ukitumiwa na macelebrity mbalimbali kutoka nchi mbalimbali ambao wamekuwa wakitumia mtandao huo, lakini mara nyingi pia ni mtandao ambao umekuwa ukiaminika zaidi kwa mtu kuweka taarifa ama kuweka vitu ambavyo vinaleta maybe conversation mbalimbali na watu kuweza kuinteract na kuzungumzia wazo husika na vitu kama hivyo. Kutoka nchini Tanzania, Nikki wa Pili ambaye pia anawakilisha kundi la Weusi ni moja kati ya mtumiaji mzuri sana wa mtandao wa Twitter na amekuwa akiposti vitu mbalimbali ama mawazo mbalimbali ambayo yeye anakuwa nayo na anaona kabisa yana usawa yeye kuweza kuyaweka wazi, lakini kuna hili ambalo kiukweli limeonekana kuwakera watu wengi akiwemo Billnass pamoja na Adam Mchomvu ambao wamemuijia juu na kuona kabisa hana heshima wala hana adabu ya hiki ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. Nikki wa Pili aliandika maneno haya akasema hivi: stori inayosema Mungu alimuumba kwanza mwanaume alafu baadaye akaja kumuumba mwanamke kutoka mbavu zake, nadhani iko hivyo kwa sababu imeandikwa na mwanaume na iliandikwa kipindi ambacho jamii zilikuwa nyuma sana katika haki za kijinsia. Ni story ya kimfumo dume. So of course tunafahamu hayo ambayo ameyasema. Swala la uumbaji tumesoma katika Biblia mbalimbali kwamba mwanamke alitoka kwenye ubavu wa mwanaume, na hiyo ni kiimani zaidi kulingana na kile ambacho tumekisoma katika Biblia. Kwa hiyo sisi hatujui aliandika Biblia ni nani, alikuwa wapi na vitu vingine kama hivyo. Lakini Billnass ni mmoja kati ya msanii ambaye alionekana kabisa kuchefukwa na hilo, na kupitia hapo hapo alicomment na kumwambia hivi: brother, tumefikia kukosoa Biblia kweli Nixon? Na Adam Mchomvu akasema shame on you real bro, huwezi kuandika maneno kama hayo. Wakati mwingine inawezekana kabisa ukawa umeandika kitu ambacho kikawa kina nguvu, kina ushawishi, lakini watu wengi wameonekana kutopenda hiki ambacho amekuwa akikiandika Nikki wa Pili. Na mwingine akasema kabisa kwamba bwana, kukosoa maandishi kwa makusudi kabisa ni sawa na kupita mbele ya wanaume wenzako huku unatingisha makalio. Lakini mwingine akasema bwana, umepata mtoto sasa unaonekana umepoteza na akili kabisa. Sasa mwingine akasema ise brother, umeanza kuchanganyikiwa sasa, narudia tena, ni ungekuwa unaheshimu wanawake na utaki zuri akandamizwe, usingemkandamiza mama yake kwa kuzaa naye bila ndoa. Live by example mkuu. Au ndo mambo ya zilongwa mbali zitendwa. Ni baadhi ya comments, lakini comments nyingi ambazo zimeonekana hapo ni kwamba zimempinga Nikki wa Pili na kusema kabisa kwamba hicho ambacho amekuwa akikizungumza haki make sense hata kidogo, na hata huo urais ambao alisema anauhitaji hawahisi kwamba wanaweza wakampatia, lakini alichokizungumza hakina uhakika. Lakini kuna wengine wameonekana wakimsupport, kuna wengine wako kinyume naye, lakini asilimia kubwa ya watu wameonekana wako tofauti na yeye. Unaweza pia ukatoa comment yako kuhusiana na hilo at FJTV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na upate yote unayostahili kuyapata.